Asifiwe. Naomba mnisalimie hivi. Bwana asifiwe. Mi naitwa Gladys Wanjiru Kipchumba. Mimi ndiye mkewe Kipchumba Murkomen na nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wangu na nimekuja kushuhudia matendo ya Mungu. Kama watu wale tunaserve kwa kanisa, tulisoma leo basi yenye imeandikwa mpaka hapa, tukimtumikia Mungu atakubariki. Na Daudi akasema amekuwa nini? Mzee. Na kutoka ujana wake na uzee hajaiona mwenye kumtumikia Mungu akikosa baraka zake. In fact, hajaiona watoto wake wakiomba mkate. Na vile mzee amesimama pale hivi, tumeweza kusikia vile watoto wake wameweza kuenda na kufaidika na kuexpand. Vile Biblia inasemanga mtakuwa wazee, mtaoa, watoto wataolewa, wengine wataoa, na Mungu amezidi kuwabariki. So in as much as nimekuja kucelebrate na nyinyi, hata mimi nimekuja kutap into that blessing. Ati kwa sababu baba ameserve for 70 years. Yaani wakati alikuwa anasema inasomwa hapa alikuwa chairman, hata sikuwa nimezaliwa. Wakati alikuwa anaanzia kazi. Ehe, na amekuwa chairman almost twice my age. Hiyo si ni baraka ya Mungu? And then unauliza miaka, unaambiwa amefika 93. Mpaka unaanza kusema mmesema 73 ama mlisema 93? Kwa sababu ya ukweli akai 93, si ni ukweli? Then kuna ushuhuda ya kwamba ukimtumikia Mungu utakuwa kama mti ambao umepandwa kwenye maji, uko na mavuno in and out of season. Because I can't imagine for 70 years baba anasimama hapa na testimony ya vile amefanya kazi ya Mungu na unaona mazao, vile institution zimezaliwa, vile kanisa imezaliwa, then kuna faida kumtumikia Mungu. So mimi nimekuja kwa niaba ya familia yangu. Mzee vile mmeambiwa angeweza kwa sababu ya shughuli za kikazi, lakini mimi ni rafiki ya mzee separately. Sisi tuko na urafiki yetu. Alafu pia Simon ni rafiki yangu kwa sababu nilikam kumjua through my husband. Every time naenda US, hao ndio marafiki zangu wanani host. Nikiwa huko na nasikia niko nyumbani nakula ugali ya wimbi, ni kama niko nyumbani. So hata kama ningekuja dakika 5 tu nifike hapa niwasalimie na nitoke, ningekuwa roho yangu imefurahia. So naomba msamaha kwa kuchelewa. Nilianzia kwa AIC kwa sababu ya rafiki yangu mwenye anaanzia hospitali huko. Na natakikana mimi niko na marafiki wote, ilibidi nianzie huko ama nianzie hapa nimalizie huko. Tukasema wacha tuanzie huko ili tuweze kukuja wote hapa. So asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nitafikisha message ya hiyo class inajengwa. Sasa siwezi jificha, imetangazwa nikiwa hapa. Kuna wakati tunafanyanga mchango alafu inakuwa nafasi ya kutuma wazee wa kanisa wakafikishe ujumbe. Sasa si niko hapa, si hata mimi nitasema nimetumwa nifikishe ujumbe. Ehe. Na kwa heshima ya baba, hata mimi mwenyewe nitasanya marafiki zangu wa mama wale wako Nairobi tuweze kufanikisha hii kazi ya Mungu. Na kwa sababu kama hivi ndivyo Mungu anabariki watu wake, hata mimi nataka nikuwe wakihesabiwa wabarikiwe. Mungu awabariki sana. Naomba kuondoka, lakini nawatakia kila la heri. Mungu azidi kuwabariki. Asanteni kwa wale wote walitengeneza sherehe kama hii ya kuona mzee mtu, hata sisi tumepata nafasi ya kucelebrate pamoja. Mungu awabariki na watende mema. Asanteni sana.